Wakati ambapo tutaona matokeo yametolewa na hakuna Wakenya wanalalamika, nadhani hapo ndio imani itaanza kurejea kwa IEBC. Lakini kama jinsi ilivyo sasa hivi, hakuna Mkenya ambaye atakwambia 100% ako na imani na IEBC, kwa sababu IEBC ni tume ambayo inaongozwa na wanadamu ambao wana hisia na mambo mbalimbali yanafanyika. Hii ni Kenya, sisi tunaishi Kenya, sisi sio wageni.
Na ndio sababu labda wameorodhesha maafisa watatu ambao watachukuliwa hatua kwa kuvuruga haya
Wanaweza kuwa wamewaorodhesha, lakini waona Kenya ni nchi moja ya kipekee ambapo wanamshika mtu na kosa upande huu alafu wanamsanitize upande huu mwingine. Maana yake unakuta wanasema tumepata David Alulu akiwa na hii hatia, kesho wanasema hapana, kulikuwa na itilafu kidogo, ripoti ambayo tulikuwa tumepewa hazikuwa zinaonekana vizuri. Labda kando tuna mjadala kidogo, kumekuwa na kesi ya Sakaja ya degree ambapo kitengo cha serikali CUE kimeidhinisha kwamba hii degree ni halali.
Naam.
Tena the same same institution siku mbili tatu baadaye wanarudi tena na kuandika barua nyingine ya kurevoke. Sasa wanaitisha leta sijui receipt na ya school fees ya whatever, sijui ulifanya na kitambulisho ya shule. So utarealize kwamba Kenya is a very funny country. Is funny kwa sababu mtu anafanya maamuzi leo, alafu baada ya kufanya maamuzi anapigiwa simu kutoka mahali pengine, anaambiwa maamuzi umefanya, badilisha kidogo. So imani ya Wakenya itarejea wakati tutakuwa na uchaguzi ambao hauna visa vya udanganyifu, na hata kama vitakuwepo visa vya udanganyifu, visa ambavyo vimekuwa detected at an early stage, kwa sababu iwapo nimeona kwamba huyu mtu anafanya kitu ambacho hakiridhishi na niweze kumzuia, ni ripoti kwamba wizi ulikuwa unatokea hapa na tukauzuia, then unapata confidence kutoka kwangu.
Naam.
Lakini kukija na kesi ambazo nasema ni kama kuna mtu aliingia huko kwa server akaharibu, sijui kakuwa namna gani, imani bado inazidi kudidimia.
Na Bi Maimuna, wewe binafsi unaridhika kwamba kama taifa siku 49 kabla ya uchaguzi tumejiandaa?